Hivi unatambua ya kuwa unaweza ukapona UTI kwa kutumia vitu ambavyo uko navyo nyumbani? Nisikize kwa makini. Unachotakiwa kuzingatia, unatakiwa uwe na mchaichai, yale majani ya mchaichai yale watu wengi tunayafahamu kama yanavyoonekana kwenye video hapo kwenye hiyo picha. Lakini pia uwe na tangawizi, uwe na limao. Ukikosa limao unatakiwa basi uwe na ndimu. Lakini pia asali inatakiwa iwepo. Badala ya kutumia sukari basi utatakiwa utumie asali. Hii ni dawa, hii ni tiba. Haufanyi hii kitu kwa luxury. Sawa, hii ni tiba. Kwa hiyo uwe na mchaichai, uwe na tangawizi, lakini pia uwe na limao. Ukikosa limao uwe na ndimu. Utakachotakiwa kukifanya, chemsha mchaichai pamoja na nini? Pamoja na tangawizi. Chemsha kwenye maji. Unaweza kuweka lita 1, nusu lita, itategemea na wewe utataka kwa siku hiyo unywe kiasi gani cha vikombe vya hii dawa. Lakini inapendezwa utumie kwa asubuhi kikombe kimoja, lakini pia na usiku kikombe kimoja. Na ukiwa na muda basi hata mchana unaweza ukatumia, yani asubuhi kikombe kimoja, mchana kikombe kimoja na usiku kikombe kimoja. Sasa ukishachemsha, epua, chuja kwenye kikombe safi. Then kata ndimu yako au limao, kamlia kwenye yale maji. Kamlia kwenye maji vizuri, alafu chukua kijiko hichi kimoja cha asali, changanya kwenye kile kikombe. Koroga vizuri, alafu kunywa asubuhi, mchana na jioni, au asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Na ukiona inakuletea matokeo mazuri, unaweza ukaendelea zaidi na ikawa ndio sehemu ya maisha yako. Tumia mwendelezo, mwendelezo, mwendelezo. Hizo UTI, maumivu wakati wa kukojoa, hautokuja kuyasikia tena. Lakini cha muhimu pia zingatia kunywa maji mengi wakati wote. Lengo ni nini? Yale maji utakuwa unakunywa yatakuwa na kusaidia baada ya hii dawa sasa kwenda kufanya kazi ya kuondoa wale bakteria. Yale maji utakayokuwa unakunywa yatakuwa yanaenda kusaidia kuflash wale bakteria wabaya waweze kutoka kirahisi. Kwa hiyo kama unakuwa una changamoto nyingine zaidi ya hiyo, usisite kuwasiliana na mimi ili niweze kukusaidia. Like, comment, lakini pia share na kwa wengine ili waweze kupata somo hili kama wewe ambavyo umeweza kupata somo hili. Lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu Mikidadi Healthcare, tabasamu la familia. Karibu sana.